Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Kuyapiga yale risasi yale mabasi makubwa yasibebe wa
Ah, watu
hebu jiulize hao watu wa taxi wakoje?
wana nini kubwa hao?
Wana umoja, mtandao mkubwa.
Mtandao.
Basi siku nyingine wanapiga risasi zile basi, lakini Kaburu naye anaruka nao ile mbaya. Yaani akija Kaburu yale alegezei, anatandika tu, tandika mpaka wenyewe wanatulia.
Yeye ataandika. Mm.
Unaweza kukuta siku tatu siku nne mabasi yale makubwa hayatembei, watu wa taxi wamedinda.
Mm. Wanapiga.
Mimi siku ile nikaona hii kweli kiboko hii nchi. Yaani hilo tukio kama hilo Manisefu, Yaani tokea nione, yani nimeshahesabu yanakwenda katika matukio yanakwenda hata la 20.
Mm. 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 Tukio 20.
Mpaka watu pale na wanakaa wanaulizana wenyewe. Sasa kama vile wanapigana risasi wao, na kama kwenye gari kuna watu nakuaje?
Mm.
Mtu mzima mmoja wa kikaladi pale pale tumekaa, wanasemaje?
Mm. Mm.
You're going to die my bro, it's going to skit you die.
Mm.
Yani kwamba unakwenda kufa, anakuua.
Kwamba
Unapanda na gari alafu wanatokea wengine wanaipiga ile gari risasi. Wanaueni. Na hayo yashatokea sana.
wanamaliza.
Na ndio maana yule mzee sasa pale akawa anaongelea, anawaambia watu walikuwa pale, wanawake nini, wengine makaladi, wengine makosa.
Mm.
Usipande gari ambayo imeiba ruti.
Ruti.
Panda gari ile yenye ruti yake. Ndio mimi akili inanijia, huku sio kama bo.
Mm. Ah, Bongo.
Yani mtu anaiba ruti na ikawa nipo isiwe na tatizo lolote lile.
Poa.
Bwana Manisefu, nisinzie ujue.
Mm. Haya. Inshallah tuishie kwa hapa kwa leo. Msisahau pia kusubscribe pia channel yetu ya YouTube na pia msisahau kushare pia. Na Ras Kajole, unajua watu wengine wengi kwamba hawajui kwamba mtu akipitia kwenye uraibu kama hivi tunatakiwa tuwapende pia na kuwajali pia, na pia tukae nao kwa ukaribu zaidi pia. Watu wengi wanakuwa hawalijui swala hilo pia, ambao wanaokunywa dawa za methadone, yani watakuwa tuwakae nao karibu ili wanapokunywa zile dozi zao tuwe nao karibu ili wapate kujifunza maisha ambayo tunaishi sisi ambao mapya ambayo ya kutoka kulikoharibikiwa ya.
Kwa sababu maisha mapya yani kurudi kule ulikotoka, sio kwenda kule kulikoharibikiwa, au sio Manisefu? Yaani Babu Sefu mimi unanifundisha vitu vingi sana.
Mm.
Kani kama kimoja hapo unaambia kwamba wewe hata siku moja hujawahi kutia sigara mdomoni, hujawahi kutia bangi, hujawahi kutia pombe.
Mm. Mm. Mm.
Na unaishi na familia yako bila tatizo, na wala hujisikii kuboreka chochote kile au umekosa kitu.
Mm. Ndio tatizo. Au nimepungukiwa kitu. Mm.
Unaelewa Babu Sefu, eh? Sasa hivi vitu yani mimi yani pia kwangu yani nakuwa kama unanifundi.
Nakufundisha.
Na jingine Manisefu ni ile nilokuambia jana, usio Manisefu yani.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nimeshangaa sana kuona Babu Sefu yani mtu kama mimi yani kuweza kuniamini na kuona kunichukulia mimi kama ndugu yako, kama familia yako, kwa sababu ushaona mara nyingi tu familia zetu wenyewe zinatute.
Mm. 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 Familia yangu nakutenga.
Pale kwa ule babu yangu, nikienda ule babu yangu yani hana raha yani mimi nikiingia mle ndani.
Eh.
Yani vile ninavyomuona tunamuona tayari kisha kuwa hana raha yani.
Mm. Kashabadilika. Mm.
Lakini yeye hajui kwamba mimi nisha mjua.
Mm.
Au sio bwana? Sema mkewe ambaye bibi yangu mimi.
Mm.
Yeye kwa sababu ndo amenilea tokea niko mdogo.
Mdogo eh.
Ananijua vizuri sana kwa sababu katika uvutaji wangu wa unga wa kufanya hivi sijawahi kufanya tatizo lolote pale kwake.
Mm. Mm.
Hata yule babu alipokuwa yuko zake huko Saudia.
Mm.
Mimi nikija pale kwa bibi yangu mimi nakuwa nishavuta mambo yangu huko, au sio?
Mm. Mm.
Nikija pale mimi nimekaa ndani au sitting room kama hivi naangalia movie, nikitoka pale huyo naingia zangu ndani nalala.
Mm. Mm.
Sasa Mungu alivyokuwa fundi, yule babu yangu alikuwa na mwanae yule nakwambia mjomba wangu anaitwa Sefu.
Mm. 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 Majina.
Waji nao.
Mm.
Yeye alikuwa ni mteja lakini wa kujidunga.
Sindano.
Mule mle ndani kwao mle alikuwa anajidunga. Kidude kama hichi cha kufutia miguu hichi.
Mm.
Sasa mle akijidunga mle tap, mara sindano si imekataa, damu zinamwagi, anachukua hichi kidude hichi anakigeuza.
Mm. Oh, hiyo.
Au sio bwana?
Mm.
Na kwa zile damu zinamwagikia kwenye hichi kidude mpaka ajifungue mpira tena, ajidunge tena, akijidunga tena sasa vizuri cha ndo akaa na yeye anatuli.
Kia kile kia. Mm. Natulia.
Sasa bibi yangu yule, maana yake yule mjomba wangu ndo yeye ameanza kwanza kunywa methadone Muhimbili.
Mm. Mm.
Sasa akajirudisha karudisha mpaka kapona.
Akapona.
Juzi wamemnunulia bajaji.
Mm. Mm.
Sasa hivi ana bajaji mpya anafanyia nayo kazi.
Kazi.
Lakini wao sasa kwangu mimi hawaamini eti kwamba mimi na mimi naweza kujirekebisha.
Mm. Kujirekebisha.
Umeona Mungu alivyokuwa ajabu.
Mm. Mm.
Mtoto wao wanamwamini, lakini mimi hawani, kwa sababu sio mtoto wao, mimi mjukuu wao tu.
Mm. Hakuamini. Mm.
Umeelewa Babu Sefu bwana?
Mm.
Sasa vitu hivi Babu Sefu ndio vina nifanya nijifundishe mengi sana kutoka kwako brother. Mengi sana ndugu yangu.
Mm.
Nakuombea sana Mungu ndugu yangu.
Amin, amin.
Sikwambii kitu cha uongo Babu Sefu.
Amin kwa sote inshallah.
Yani nakuombea sana Mungu, yani kutokana, yani kunikubali kama huyu ni ndugu yangu. Kisha pita kwenye haya makosa na mimi nikubali kuwa naye ili aweze kujirekebisha.
Mm. Kujirekebisha.
Naona Babu Sefu bwana.
Mm.
Mdogo wangu ule nakupigia simu nakwambia alikuwa yuko Dodoma yule polisi yule.
Mm. Mm.
Si alikaa hapo Mbagala, lakini pia alikuwa haamini kama mimi nimejirekebisha, nimerudia nanywa dawa kila kitu, haamini.
Eh. Mm.
Yaani anayeamini sasa hivi ni bi mkubwa wangu ndo anaamini.
Mm.
Alafu yuko mbali na mimi lakini anaamini. Kwa sababu nilipokuja hapa Dar es Salaam ilikuwa kila siku lazima nitumie hela, au sio Manisefu Nivute unga, najua huyu nisipomtumia hela huyu atakuwa mwizi, na hapa Dar es Salaam huyu watamu.
Mm. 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 Watamuua.
Unaelewa Babu Sefu?
Mm.
Sasa hivi anaamini kwa sababu nakaa hata siku tatu nne
Momba hela.
sijamuomba hela Manisefu.
Mm.
Unaona? Na kama ile juzi ningekwambia juzi la kupita ile, nikamwambia Manisefu bwana mrushie hela bi mkubwa, au sio bwana?
Mm. Bimaza nikamtumia.
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
Ukamtumia hela.
Mm.
Yaani ile kwake limeingia funzo yani kubwa sana.
Kwa mama.
Kwamba huyu nilokuwa mimi naona hatakuwa na faida yoyote kwangu mimi.
Mm.
Maana alikuwa ananiambia, wewe mtu gani wewe? Una maana yoyote hata siku moja hujawahi kunigeia hata shilingi 10 yako. Wewe mtoto wa aina gani kwangu mimi?
Nilimpigia siku ya mama nikamwambia, bwana mama, mitandao inakataa kutuma hapa, lakini ikikaa sawa nitakutumia tena. Nilituma kama tatu kana kataa, lakini mara ile mara nyingine akanipiga akaniambia jaribu sasa mitandao imekaa sawa. Nilipojaribu kutuma ikakubali kwenda.
Na akanipigia mimi akanambia bwana,
Mm. Na nikaongea naye pia akaniambia imeingia mwanangu, nikamwambia okay, asante sha mama. Mm.
Akanambia bwana kanitumia Babu Sefu, kanitumia ile hela. Nikamwambia mama shukrani. Lakini mara kibao Babu Sefu alikuwa ananiambia
Kwa hiyo kwamba tujitahidi kwamba ndugu zetu ambao wanapita kwenye swala ya uraibu kwenye kutumia pia methadone, tuwaangalie kwa jicho la tatu na kuwapenda na kuwajali ili wapate kujirekebisha tabia zao, waje kwa tabia kama za kwetu sisi za binadamu. Kwa hiyo unapozidi kuwatenga, unapozidi kuwanyanyapaa, basi wanajiona wao si kitu si chochote katika maisha yake ya leo katika jamii.
katika jamii yani, mkuta mtu.
Lakini unapomheshimisha, unapomwamini, basi atajiamini na atakuwa na atajipa moyo kwamba sasa hivi nimeaminiwa, basi atazidi kujirekebisha na atakuwa yuko kwenye kufocus kwenye kujirekebisha.
Lakini endapo utapokuwa hutoweza kumthamini na kumjali na yani kutaka chochote anachotaka ukamtimizia, basi unajikuta mwisho wa siku anarudi tena kwenye masuala ya uraibu wa kule kule, kwa sababu anajiona kwamba hapendwi na watu na anajiona kwamba yuko peke yake katika maisha yake. Lakini tunapokuwa nao karibu kama hivi, tunavyowapa mapenzi kama hivi, tunakaa nao, tunakula nao, tunacheka nao, tunafurahi nao pia, basi wanajiona kwamba wao ni wanarudi katika utu wa ubinadamu. Kwa hiyo tujitahidi watu kama hawa tuwapende pia na tuwajali pia, tusiwachukulie kama jinsi tunavyowachukulia wakati wakawa bado walikuwa uraibu. Sasa hivi wanaacha uraibu, wanarudi kwenye njia iliyonyooka. Kwa hiyo tuwapende pia na tuwajali pia, tufanye hivyo tu, basi tutaona ndugu zetu wanabadilika kila siku, kila siku wanakuwa wanabadilika hali inavyozidi kukua. Au unasemaje Ras Kadjole?
Manisefu.
Wataelewa watu Ras Kadjole kwamba mnahitaji pia support kubwa kwenu nyinyi, kwa watu kuwapenda pia.
Mimi Manisefu nashangaa sana rafiki yangu, haswa pale inapokwenda kule babu yangu, au sio eh? Nashangaa sana. Yaani sometime anaweza kauliza maswali au sio bwana eh? Basi mimi nabaki nacheka tu, lakini yeye anajua kama mimi nacheka, lakini mimi sicheki.
Ucheke.
Inaniuma yani kitu anachoniuliza mimi.
Tujitahidi basi kuwajali pia familia zetu, kwa sababu katika kila familia moja au katika kila kaya moja katika familia yako, basi lazima kutatokea swala ya mtu ambaye aliathirika na swala la uraibu wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo tusijaribu kuwatenga kivile, tuwaite, tuwaelimishe taratibu, bwana, hili haifai, hivi haifai. Basi unajikuta mwisho wewe ni wewe fanya kila siku kumuelimisha, basi unajikuta anaongoka kwenye kutoka kula na kuja kwenye njia ile nyoka. Sio unakuja namwambia tu bwana, unamtukana, unamwambia wewe mvuta unga, wewe mraibu, wewe si mwizi, si nini.
Mtu eti Manisefu anajaribu kukwambiaje yani, anakuambia vipi najua Manisefu.
A, yani upendo.
Yaani wewe ni sawasawa na mfu tu. Huna faida yoyote katika jamii au hata katika familia, sio? Mpaka mtu mwingine anakuambia wewe afadhali hata ningekuwa na msenge, mtoto wa kiume ungekuwa msenge wewe kuliko unakuwa unatumia madawa ya kulevya kama hivyo.
Hajui mtu ulipoingia umeliingiaje. Kwa hiyo tujitahidi kwa hicho jamani, tuwapende ndugu zetu na tuwasihi, watatoka siku moja tu, one day. Mwenyezi Mungu akisema kun basi nakuwa, kun fayakun inakuwa. Kwa hiyo ipo siku moja Mwenyezi Mungu anaweza akamuongoa pia. Kwa hiyo tusiwatenge, tuwape maneno mazuri, tuwape maneno mazuri, tusiwape maneno mabaya. Basi ipo siku moja watajirekebisha na watatoka katika njia ambayo ile ambayo njia sio sahihi, na watakuja katika njia ambayo ilikuwa sahihi pia. Kwa hiyo tujitahidi kwa hicho ndugu zangu. Onesha moyo, onesha upendo kwa ndugu zetu kama hawa, kaa nao, piga nao story, furahia nao, cheka nao, kula nao, usiwaoneshe hali ya kuwatenga. Mimi hapa nakaa naye, sijawahi kumtenga, tunakaa tunapiga story, tunakula hapo, tunapiga story, tunacheka, tunakaa kama hivi, yuko ndani kwangu hapa, mimi naweza nikaenda zangu nikalala, yeye akaenda zake huko nyuma akazunguka zunguka, akaja akaingia ndani akala. Yaani hivyo ni kuwa naye huru na msapoti pia, ni msikize mawazo yake na wewe toa mawazo yako, basi yaunganisheni, basi atakuwa ni mawazo mazuri pia katika jamii pia. Hawa si watu wa kutengwa na kusema kwamba basi ndio amepotea, basi ndio amwache apotee tu, la. Anahitaji kama amepotea basi tumrudishe katika njia ambayo ile nyooka. Kwa hiyo tujitahidi pia tuwape upendo, tuwape njia ambayo ile nyooka, na tusiwalaumu pia na tusiwatenge pia kijamii, tusiwatenge, tusiwanyanyapae kama tunavyosema mtu usimnyanyapae. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo tu ndugu zangu, na tuko na Ras Kadjole hapa na tunamaliza kipindi hichi, nadhani tutakuja tena kipindi kingine. Tuko na Ras Kadjole kabia, tutakaa kama siku 3-4 hapa nyumbani ili kupiga story pia, kwa sababu kule alipo anapoishi kumeingiliwa na maji pia, kwa hiyo hawezi kwenda kukaa kule. Kwa hiyo amekuja hapa nyumbani kwangu, atakaa muda kama wiki moja mbili mpaka atapopata chumba au endapo atapopata kule nafuu ya maji kuondoka katika nyumba yake pia ambayo alikuwa akipanga.
Kwa hiyo mtu ambaye tunaweza tukamkaribisha, mtu ambaye anaweza kumsaidia Ras Kadiole kwa kumchangia chochote kitu, basi tukapata kumhamisha pale sehemu alipo, kumpeleka sehemu nyingine pia nzuri na kumpatia kazi ambayo ilikuwa kazi nzuri pia. Kwa hiyo kwa haya sina maneno mengi ya kusema, sijui labda Ras Kadiole una maneno ya kusema labda cha mwisho labda kwa watu wadau mbalimbali.
Mimi ni Sefu bwana, kubwa la kusema bwana, yule mjomba wa jana yule anaitwa mjomba nani?
Yupi?
Yule tuliongea naye pale, yule alikuweko Uingereza yule, na yule
Ahmed na Hababa wa Uingereza pia.
mimi nawapa sana shukrani bwana Baba Sefu, nawapa sana shukrani sana bwana, mjomba Ahmed na yule bibi ya baba yule.
Wale wametuchangia kiasi fulani cha fedha. Hababa walituchangia pesa.
Nawashukuru sana ndugu zangu wale, usio bwana Mwalimu Sefu. Na mwingine yote yule atakayejitokeza, awe Muislamu, Mkristo, alokuwa hana dini, awe na imani.
Na wengine ambao pia watajitokeza kuchangia.
Naomba pia michango yao Mwalimu Sefu.
Yeah.
Mimi sina nyingine na kusema, nawashukuru tu ndugu zangu, hata wengine wanaosikiliza, nawashukuru wanaoangalia channel hii, nawashukuru. Manake huwezi kujua, sio?
Yeah.
Manake mbele pengine mtu naye akachangia, sio? Naye natoa hichi changu hata kama kidogo, pia namshukuru.
Kwa hiyo ni hivyo, inshallah msisahau pia kusubscribe pia na kuchoose na kulike na kucomment.
Ninasema hayo tu Mwalimu Sefu bwana.
Kwa leo tutaishia hapa inshallah, tutabaki kuwa kwenye live na tulikuwa tuko live kwenye YouTube kama mnavyoona hapa tuko live na tunaendesha live moja kwa moja, na kama mnaweza kuuliza maswali kwenye live, basi unaweza kuniuliza maswali kwenye live. Nitakuwa stop kwa sasa hivi kwanza kwenye live, lakini mnaweza mkatuuliza maswali pia. Na msisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube ambayo ni Bab Seif, na pia tuna TikTok tunatumia Bab Seif, na pia tuna Instagram tunatumia bab.saif. Kwa hiyo njoo kule kwenye Instagram, njoo kwenye YouTube, njoo kwenye TikTok pia utapata kutuona. Kwa leo tunasema tunaishia hapa. Wa hadha, salama alaikum wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hapa ndio tupo kuna kamera yetu kama unavyoiona hiyo hapo, tuna rekodi japo hatuna vitendea kazi vyenyewe maalum, na watoto wapo wanaangalia tamthilia zao hapa, au sio?